Mguu umetoka kwenu. Nimemkuta Makitenesi kajaa top, namuuliza pambe yangu ipo wapi? Yupo katoka. Yaani kama Mungu tumekutana hapa, maana wewe unatembea kama mshenga.
Yaani bahati kweli hapa usingenikuta.
Chawe.
Ehe, niambie shida yako ya kuleta.
Haya udogo nao umenijua. Kama mimi nina shida, tena nina shida rohoni. Nina shida 20,000.
20,000 tu. Kwa hiyo labda unifuate kesho hizo kesho.
Kitenesi, mimi udugu wako nina shida ya rohoni 20,000 kwako wewe unaniambia nifuate kesho au kesho kutwa. Mwali wangu vibaya hivyo. 20,000 tu kwako wewe Kitenesi, ninapokujua wewe doni Kitenesi kama Kitenesi.
Basi nifuate baadaye.
Hilo ndio neno. Kwa baadaye saa ngapi? Maana shida yangu ya rohoni hivyo.
Muda kama saa moja moja tutakuwa sharudi.
Sharudi kutoka wapi? Kutoka wapi shoga yangu? Maana tuambiani.
Hivi nikuulize. Hivi wewe na mimi nani mkubwa katika hapo?
Unipate hata kidogo ndugu wangu. Sawa? Kwa maneno mengine usitumie maneno makali wakati mwenzio ana shida. Yaani hapa kama unanisimanga.
Hii ni akili mama. Tumia akili yako vizuri.
Nimekuuliza kwa upendo tu, pambe yangu unapata wapi hela? Labda kuna kazi unafanya na mimi uniite dada yako, shoga yako tufanye wote. Maana mimi nipo tu hapa. Sina hata kazi.
Wewe mtoto wa kike, tumia akili. Mimi hela naipataje, utawezaje kuikosa ni kwa mfano wakati wewe ndio mkubwa kunizidi mimi?
Na usizani hizo shida na kuja kueleza hapa, unajua hizo shida zangu za kila siku. Na shida na shida tunazinguana shida shida. Safari mimi na shida kubwa.
Shida gani tena?
Shida ya kifamilia kabisa pale nyumbani. Viki, nataka nikwambie kitu ambacho wewe mwenyewe unaweza ukanionea huruma au ukasema sijui nianzaje ninafanyaje, mimi sielewi. Nampata mdogo wangu huyo.
Sio Kitenesi, namuelewa vizuri.
Kitenesi sasa hivi kabadilika. Sio yule Kitenesi unayemjua. Yaani sasa hivi anapata hela, yaani hela hazimpiti mkononi mwake 10,000, 20,000, 30,000. Na sijui anapatia wapi, hilo ndo tatizo.
Kwa hiyo wewe umekaa umefikiria, umejua ni nani anampa.
Ningekuwa najua nisingekuita wewe hapa. Mimi shida yangu kubwa unichunguzie yule dogo. Mimi kumchunguza siwezi kwa sababu ananijua mimi kaka yake. Na isitoshe pale nyumbani sasa hivi mimi naona dharau zishaanza kuzidi kwa sababu mimi ndo naelisha ile familia. Mfano juzi hapa nilikosa. Bi mkubwa aliniomba shilingi 2,000. Nikawa sina, nilimwambia mimi sina. Ila Kitenesi akatoa 10,000. Na sasa hivi ananijibu vyovyote anavyojua yeye.
Jamani Momo. Hivi wewe na Kitenesi nani mkubwa?
Au wewe wakuniuliza swali hilo? Mimi ni mkubwa.
Sasa umeshindwa vipi kujua kwamba yule anatoa wapi hela? Kitenesi kashakuwa mtu mzima. Atakuwa ameshapata bwana ndo anayempa hela.
We, kaa ukijua Kitenesi yule ni mdogo. Na ndo kwanza ipo form 1 yule.
Yule ni binti mtu mzima. Kashakuwa. Alafu ukizungumzia swala la mtoto. Mtoto wako. Mtoto wa mwenzio ni mkubwa mwenzie, upo. Wewe hapo kwenu unamuona mdogo, lakini kwa mtu mwingine pale anamuona mtu mzima mwenzie.
Mimi hilo swala sitaki kuliamini kwanza. Na ndio maana nimekuomba unichunguzie yule dogo. Mimi najua pale nyumbani mama kashani kataa kabisa kwenye ile upande. Na kwanza anitolea maneno ya kashfa, na nikashifu sana bibi mkubwa nyumbani. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba unichunguzie yule mtoto.
Sawa. Mimi nitamfuatilia. Japokuwa Kitenesi ni msili yule mtoto.
Na ndio maana nimekwambiaje, nataka umfuatilie. Mimi namjua. Ndio maana mimi nakwambia nataka umfuatilie. Yaani akwambia kila rahisi tu mimi namjua yule. Wewe mwenyewe si unamuona mambo yake. Na tena sasa hivi tangia apate hivyo vijisenti akabadilika kinoma. Yaani mambo yake yamekuwa mengi.
Sema naye mtoto naye balaa yule, sijui alompata na mpa hela ni nani. Na ili jua kali mimi mwenyewe hapa najipaka wanja, najua kusuka nywele.
Bana.
Nitoke mpaka Chanika mwisho hapa. Sipate hata kunipa 2000. Yeye sijui anapata.
Kivipi sasa?
Sio kivipi wewe mtoto mdogo anamiliki hela kama hizo vipi?
Wewe unayo ushaanza kuingiza mada zako za ajabu. Hapa tunaongea masuala ya Kitenesi. Wewe kupewa 2000 babani ili uwe.
Haya usijali, mimi nitamfuatilia.
Mwanzo mwisho mpaka nijue hela anatoa wapi.
Basi sawa, mimi wewe niingie hivi kati ya sinema.
Haya poa.
Lakini wifi yangu sio bure. Umekuja hapa kwa staili na kunipamba kabisa, una lako la rohoni. Maana mimi nakujua wifi yangu, ukiona lako la rohoni unampaisha mtu kati ya laki hindi, basi wewe una lako.
Yaani unapenda kumchambisha mtu hata hajamaliza kujisaidia.
Niambie tu lako la rohoni.
Haya, mimi acha nikwambie tu kilichonileta.
Niambie.
Hivi ukiwa na Kitenesi rafiki yako, labda mna stori zozote zile mnaongeaga afu akakupa akakwambia.
Hapo pagumu wifi yangu. Hivi unamjua Kitenesi vizuri? Unamfahamu kabisa Kitenesi? Yaani Kitenesi yule, wifi yako yule, mgumu, unajua mgumu. Mimi hapa na ushushushu wangu wote kibibi kama unavyonijua. Nikilitaka langu shogangu na kuchimba, nitakuzunguka kona zote. Upo, lakini kwa pale Kitenesi nimefua dafu. Upo? Maana mimi kila nikimuuliza shogangu wewe unapata wapi ase? Au umepata kazi mwenzangu niambie basi na mimi, maana nipo tu hapa mtaani. Twende yote tukafanye hiyo kazi na mimi nipate hela. Maana wewe mtoto mdogo tena unasoma unapata wapi hela? Hataki, nakwambia, ninamwambia hiki anazunguka huko. Vurugu mama.
Yaani mwenzio sina raha, yani silale usingizi. Kwa hiyo nilikuwa hilo jambo linaniumiza. Sasa nikajua kwa kuwa rafiki yake wa karibu. Sasa kwa alishakwambia.
So kwa kushindwa huko kulala vipi umemzaa mtoto albino babake mweusi au?
Yaani bora hata ningezaa albino. Mama, mtoto mdogo anatuzidi hela. Ikiwa sisi watu wazima nakwambia muda wote jua lotosi linatupiga lakini hatupati hata hela.
Kitenesi mimi ndo sponsor wangu, ndo yeye ndo ananiwezesha nakwambia, siongei uongo. Hiki kijola kanunulia yeye shoga yangu mnadani. Upo. Nikikimtandio nimevugia tu mwenyewe, ila kikijola kanunulia yeye. Upo shoga yangu. Na mimi yule shoga yangu Kitenesi. Kila ninavyombana nakwambia, mwenzangu nitajie kama una sponsor basi na mimi nimjue.
Basi sawa, mimi nakuaminia wewe mtoto wa mjini ushindwe na chochote. Ah, kuna kazi nataka nikupe. Sawa? Mimi nataka umfuatilie, mchimbe chimbe mchimbe chimbe ule kitu. Mpaka akwambie sponsor gani anafanyaje, anampa hiyo. Yaani mimi jibu nalolitaka ni hilo tu, nimjue ni nani anayemwezesha. Na ukishamaliza hiyo kazi ukafanya vizuri, nikupe 5,000.
We, 5,000? Kumbe mambo ya minoti, mchezo pesa.
Habari ndio hiyo mama.
Imeisha hiyo.
Tena ukilialia sana mai we, maana nakujua unavyojua kulalamika. Na kuongezea buku ya pikipiki mama inakuwa shilingi 6,000.
Alo, jamani Dar es Salaam joto. 6,000 kwa kupa tu Mbeya, shoga yangu limeisha. Kama unavyonijua kibibi, kwenye mtihani wa hela mimi mzee nilikuwa wa kwanza. Sifanyagi makosa kwenye kipengele hiko. Mimi nikajua bure, kama bure shoga yangu ungechelewa. Tena ungengoja sana hivyo, embe chini ya mchikichi. Lakini mambo ya hela limeisha. Nipe leo tu.
Da.
Nikikutana naye tu nakuletea kibuyu kilichonyooka. Na mwisho nukta naweka.
Mimi ndo nakupendea. Ndo nakupendea hapo hapo mama.
Hey, mambo ya hela. Ile langu unipe 6,000 utoe.
We naye.
Sio tena nakuletea kiubuyu, mambo yako yashafanikiwa, hela yangu kutoa utaki.
Wewe unasema usemi?
Mimi nasema. Sasa wewe kaka Mungu, mbona sana lazimisha hivi lakini?
Usiseme sasa kwa kipuzi puzi hapa. Hapa ongea, mimi ndio kuja kukuumiza, umesikia? Sema sasa hapa haraka haraka sasa hivi. Ndio ujinga ujinga mimi sipendi. Wewe mjinga wewe. Wewe fungua mlango. Nikija kuvunja huko nitakuja kukuumiza, umesikia wewe? Fungua mlango huo.
Wewe Mo.
Kitenesi.
Vipi?
Fungua bwana.
Yaani na maana Kitenesi dadako unafanya kama jambazi, mnapita mnafukuzana kitu gani sasa?
Mwambie bwanangu afungue mlango.
Wewe Kitenesi. Wewe. Kitu gani?
Yaani asiposema ukweli nitamfumua kila siku hivi hivi.
Wewe. Hivi mimi maswala haya mimi sitaki. Kitu gani unachomkimbiza ndugu yako na mapanga? Eh? Umekuwa jambazi wewe. Si ndio? Wewe Kitenesi. Umemfanya nini kakako?
Sijamfanya chochote.
Na kwa nini anakufukuza?
Sijui mwenyewe bifu lake tu.
Unajua huko pumbavu wenu unaendelea hapa nyinyi. Nyinyi msaache kunitoa roho yangu, mmesikia? Twendage huko. Yaani umekaa kama jambazi.
Una roho ngumu kaa sumu.
Na wewe yaani asinge kwa ubibu kubwa wako wewe. Yaani mimi ningeshakuchengua hata miguu wewe.
Hapa nina shida. Naweza kuisema.
Shida gani tena pambe yangu? Kitenesi wewe una shida leo hii una shida ndio unanifuata mimi? Shida ipi hiyo?
Shoga yangu, bora shida ulizokuwa nazo wewe, lakini sio shida niliyokuwa nayo mimi. Sasa sema sawa.
Huyo momo.
Unafanya kazi gani wewe mpaka uje kutulisha sisi, eh? Yaani mtoto ipo siku nitakukamata wewe, nitakupiga, unajua maana nitakupiga. Wewe endelea tu na kazi zako ndogo ndogo, ila nikikufuma. Hey.
Yule momo kumbe naye akili zake hamnazo mdozodozo. Ndio kama unamsaidia yeye majukumu. Yeye ana kazi gani pale? Yupo yupo tu vilasa vieleweki basi nakwambia kibwenzi kama shoro. Yupo yupo tu pale nakwambia eleweki mbele wala nyuma. Yaani anaenda mbele kana anarudi nyuma. Mimi kantoka.
Mwenyewe hata simuelewi. Kazi yana afya bado nawasaidia, afya bado ananikashifu, hata sielewi.
Eti. Ehe, kwa hiyo umekwaje?
Kuna mbaba tu mmoja akajitolea anasaidia.
Wacha wewe watu na minyota yenu mjini. Huyo baba anayejitolea na kusaidia wewe hamna mahusiano shoga yangu.
Mama, mjini akili, tumia akili. Hivi wewe toka mara kwanza nakwambia wewe nielewi tu.
Hilo baba limerogwa au ana akili zake timamu? Usawa huu mtaani hapa. Shoga yangu pewela bure bure.
Ehe, mimi shoga yangu, mimi nimefuata hayo tu kuja kuambia hivyo.
Hamna mahusiano hata kidogo.
Ila hayo mengine sijafuata. Kwa hiyo wewe tekeleza nilichokuambia basi. Sio unaanza kuniambia mambo mengine nisiyoyaelewa. Mimi nimekuja kufuata hilo mpaka nisahau nilichokifuata. Ila mama.
Kitenesi. Wana kusaidia tu. Hamna mahusiano yoyote.
Anasaidia tu, kumbe wewe unataka nini? Mjini akili dada, tumia akili.
Tenesi.
Wewe unataka kunisaidia, saidia kama mimi ninakusaidia shoga yangu.
Haya mama. Ndio mbaba wanapatikana wapi hao baba wanaotoa hela zao kizembezembe?
Karibu mwanangu.
Mzazi kwema?
Mimi nipo vile, juu wewe.
Nipo poa. Mamangu mimi nimekuja kukuuliza. Mama kama mama. Kitenesi sasa hivi hela anapata wapi? Maana siku hizi kitenesi kawa mtamu kama shuga. Yaani kitenesi ukitembea naye wewe yani hapo shida zote umeacha mgongoni. Upo mzazi, ukitaka kitu cha buku anakununulia cha buku je. Ukitaka kitu cha 5,000 anakununulia cha 10,000. Yaani la la.
Yaani umetoka huko kote mpaka unafika hapa unakuja kuniuliza eti Kitenesi ana hela nyingi anafanya kazi gani? Haya, mimi nitajuaje biashara yake? Au mtajuaje kazi yake anayoifanya? Unajua kabisa kama yule Kitenesi mwanafunzi. Kama hivi yule Kitenesi angekuwa na kazi, angeshindwa mama kupata kazi. Si angekuwa na kazi naye kaka yake. Lakini ukiona hivyo, kazi yake labda anayo mwenyewe, anatembea naye. Mimi sielewi. Uchumi unao lakini unaokalia.
Yashakuwa hayo.
Sio ashakuwa hayo. Wewe unajua kabisa yule hana kazi. Najua biashara yake. Labda kaa naye ndugu yako muulize, shoga yako. Shoga yeye vipi? Una biashara gani mwenzangu? Labda biashara yake anatembea nayo, mimi najuaje?
Na mimi hata sijui anapopatia hiyo.
Basi biashara mnazo watu wa kike. Madela mnajua kuyavaa watu wa kike na dela kulishikilia. Mtoto umeumbika.
Haya, mzazi wangu wewe. Juzi nakuuliza kuhusu nani Kitenesi mwanao. Sasa hivi kawa mtamu, hela anapata wapi? Haya, hukunipa jibu. Tumezunguka. Leo nimekuletea mrejesho. Kumbe mdogo wangu nimepata taarifa sasa hivi anadanga. Tena mdangaji maarufu, na yeye yupo special kwa waume za watu. Atarogwa mwanao.
Tena mdangaji maarufu. Unamepata teteso anadanga na waume za watu, anadanga kamdangia babako.
Anadanga na wanaume za watu.
Naye kadange.
Kadanga hiyo vipi? Anadanga na wanaume za watu. Mtoto mdogo anataka kukomaa.
Sikiliza nikwambie. Umesikia hiyo nyo?
Sijakusikia.
Yule mtoto mdogo, hata yeye pia mtoto mdogo na unataka makubwa. Sawa? Ungekuwa wewe sio mtoto mdogo, usingetaka kuuliza uchumi anaopata Kitenesi uchumi gani au ana kazi gani mpaka anapata pesa. Kwanza nashukuru sana mwanangu, hujaumiza akili yako sana. Ukaja kugundua kazi ya mwanangu. Wewe ulikuja ukakatuka pale kwenye mnazi na ukaniuliza, mama hivi hivi hivi. Nilikwambia mwanangu, mwanangu uchumi unao na ukalia.
Alafu unajua yule mimi nimemvulia kofia.
Maana mjasiriamali mdogo mdogo. Haendi Kongo wala haendi Dubai. Sema akafate vijola wala akafate vitenge. Hapa hapa tu kazi kuingia ndani, kuoga, kuvaa kijora, kuchukua malapa. Mazito. Mtaji maji ya kopo tu.
Sasa yeye mwanangu, utoke hapa, ukate passport, sijui utumie gharama Kenya, sijui Mombasa, uenda kutafuta nini? Na wakati hapa Tanzania uchumi tunao. Tuna madini hapa. Tuna reli mpaka za juu tunazitumia. Leo unatoka hapa unaenda huko unaenda kufuata nini? Unafuata corona.
Hilo nalo neno.
Sasa sikiliza mwanangu. Kama yule anadanga, hajamdangia babako, na wewe pia kadange. Tumeambiwa hapa kazi tu, kazi ziendelee. Na watu wanafanya kazi. Kazi inafanyika.
Nilikuwepo. Mzazi nilikuwepo.
Wewe nenda tu mwanangu, fanya kazi hiyo.
Haya mama.
Kazi unayo mwanangu, nakutegemea. Yaani umekaa tu kizembezembe. Mimi hapa mzee na nikioga nikinaneo kitu kinaonekana. Kitu umekivalia dera kabisa unakikalia kitako, muangalie kwanza. Una hata aibu. Ai. Yaani jiachie kwanza wewe.
Kibibi kama kibibi mama. Nimekuja kuchukua ulichokiokota mama ili nikijue, maana hapa roho yangu iko juu. Kusema mafuta supu.
Maiwi na wewe upoi au kae ukatulia. Mwenzangu kitenesi yule, kwa ninavyosikia mtaani huko, kapata sponsor. Upo mwali wangu?
Nipo mama.
Tena sponsor yenyewe jibaba.
We.
Jibaba. Na ninavyosikia ni mume wa mtu. Upo.
Balaa huyu.
Atalogwa ifi yako.
Shoga yako.
Basi nakwambia nilivyosikia sikia huyo mbaba. Kwa jinsi nilivyoelekezwa, mimi nahisi kuna siku moja kama nilikutana naye. Ni mbaba fulani hivi. Sio mfupi wala sio mrefu, yupo kati kwa kati. Shoga yangu hana kitambi. Sijui cha njaa, sijui anatumia dozi, sielewi. Halafu humu kanyoa mu. Ana midude humu. Sijui inaitwaje midude kaa paka. Hii, sijui ne.
Mishilafu, mishilafu wenyewe.
Ah, imeisha hiyo. Na nakwambia vindevu. Upo kambuzi wa hakika. Mweupe. Upo.
Nimekuelewa.
Nimesikia sikia, sina uhakika ila nimesikia, sijamuona live, unielewe shoga yangu, usiende kuyabananga mambo. Maana yule kitenesi na mamake shoga yangu unajua. Upo.
Nakuaminia, sawa?
Mwenzangu
Nakupa hela hapa. Kazi yangu mpaka ikamilishe mama. Fanya anavyokuambia basi.
Kwanza 5,000 yako juu hujanipa.
Yaani subiri kwanza, mbona una haraka haraka kama dereva wa ndege anakimbilia kufika wakati hata nyuma abiria wanataka kufika naye pamoja.
Hapa mwenzangu ulionituma.
Hii. Subiri kwanza, hii umeiona?
Ehe.
Hii ni shilingi ngapi?
10,000 bibi we.
Hii ni shilingi ngapi?
10,000.
Basi nyingine inaobaki shilingi 4,000. Mshawishi nani kitenesi ili siku moja tukutane naye na sponsor wake.
Kwa hapa mimi sirudishi chenji.
Ndio maana nimekuongezea.
Imeisha.
Sponsor tukutane naye mama ili tupate unani ushahidi.
10 kama 10,000. Tuna beti maisha haya.
Bwana wewe tena
Mtu akuoneshe bwana yake anayetoa hela.
mimi nakuaminia.
Ningekuwa mimi mwenzangu hata singekubali.
Nakuaminia ndio maana nimekupa kazi.
Usijali.
Na ukifanya kazi nzuri mama, nakuongezea nyingine.
Tena kujitahidi.
Usinione nimepauka paka vile nimelala kwenye majivu. Na siri yangu.
Nina mashaka na wewe.
Mashaka ya nini?
Na hela unatoa wapi?
Sasa jamani, kuna haja ya kujitumua kumtafuta mlinzi wa kunifuatilia mimi wakati inajulikana. Mrs. Momo.
Momo. Momo yeye ana kazi, ana kazi.
We, ana kazi mume wangu, msimseme.
Ana hata kazi. Analishwa na kitenesi shoga yangu buya pale wote ninaujua upo.
Basi kama yeye wapi mimi ananipa.
Momo ana kazi.
Ndugu yangu anajilindia utamu wake, ananipa hela.
Utamwake huo kwa na mimi nitamweka mpelelezi naye akupeleleze. Tena ukae kwa kutulia. Sababu macho yako yanaona vizuri tu.
Haya naona.
Unaona vizuri? Msimba. Ifi yako leo ndo kaniwezesha. Upo. Kaniwezesha nakwambia, kanipa kiki hela, kanifunga mdomo. Maana mimi ukinipa hela shoga yangu hata na kuchapa na nyama za kimya. Domo linajaa mate. Upo. Hii hela nimepewa shoga yangu, kanipa ifi yako.
Si yangu huyu huyu namjua mimi.
Huyo huyo shoga yangu. Nilipompeleleza ifi yako shoga, kama unavyonijua, imemchimba vizuri, kaniambia yeye anapewa na Momo. Upo. Momo kama Momo shoga yangu, nilivyosikia vile shoga yangu niliachia mdomo kama nimekunywa juisi ya pilipili. Momo huyu huyu Tunayemjua sie hana kazi pale nyumbani, anaisha kitenesi udugu wangu kama ninavyokujua wewe hapa ndo mama ndo baba.
Nakwambia.
Basi nakwambia kaka yako sio kama hela hapati. Sijui anafanya kazi gani, sijui mwenyewe mgeni. Anafanya kazi kama nao nini sina kapata sponsor sijui. Ila ana hela shoga yangu hupo. Anampa mwanamke wake. Anamhudumia masaa 24 anamhudumia.
We.
Kila kitu anachokitaka anamtimizia. Upo nyonyo. Shoga yangu mimi kupa 10,000 nauli na simu yenyewe sio mbali. Pale nyuma.
Wenyewe. Hodi. Hey, yeah. Ndio unanisukuma?
Sio kwamba nakusukuma. Yaani hapa nimekusukuma, ila ungenikuta barabarani ningekutemea mate kabisa. Maana ulichokifanya hata sijapendezewa nacho. Yaani kwa nakupenda, yaani nakuthamini. Kipi unachotaka wifi yangu sikutimizie? Ah, kunifanyia mimi hivi na mama yangu.
Kwa hiyo mimi ndio nimekuwa kishawishi mkubwa sana kumshawishi kaka yako asiwahudumie, aniletee hela mimi.
Kivuruga. Yaani kaka mimi anakuja ananisema, "Yeye anatafuta wapi?" Wakati mimi natafuta kumsaidia bi mkubwa wale avae afanyeje. Ila sasa hivi ananiambia mimi sina akili, sijielewi, sijui vipi, hakuja kukuletea ila wewe wakati mtu mwenyewe au na mbele au na nyuma hata hujielewi, yani unamwaga elfu yangu leo kesho.
Kwa hiyo leo ndio umeniamulia mwenzangu uanze kunipa maneno kama hayo. Ama kweli kula ya wakubwa watoto waachie.
Sio kwamba nimekusimamisha, umejileta mwenyewe na mguu wako. Kwani mimi nilikuita hapa? Hivi yani nilikuwa nakutafuta wewe, yani sijui hata ni yani sijui shida.
Pia wewe nikwambia utabaki kuwa mdogo tu kwangu, sawa? Alafu hayo mambo unaniambia mimi hayanihusu. Msubiri kaka yako mama ndio umwambie, sawa? Masuala ya nyinyi kula, msile, mimi hayanihusu. Alafu mimi ni mke kuolewa, tumeelewa? Lakini niletee matumizi lazima nipokee. Kwa hiyo mimi siwezi kujua kama nyinyi mmekula au mjala. Siri ya mtungi ajuaye kake.
Mama, wewe sema shida yoyote mimi nitakutimizia. Ila usiniulize mimi la hicho tu.
Haya, nashukuru sana mwanangu jamani. Kumbe kuzaa jamani nako raha jamani. Watu wanasema watoto wa kike hawana faida. Unaona faida hizi jamani. Hey, asante sana mwanangu we. Jamani.
Ila mama, kaka Momo ana mchumba wake. Na wewe na mimi. Ila yule wifi yule nilikuwa nampenda, ila sasa hivi simpendi. Unajua kwa sababu gani? Kaka Momo hahudumii huku, anamhudumia yule wifi kule.
We. Momo huyu mwanangu.
Momo huyu mwanao. Hela za hapa anakataa kutoa hela hapa, mamake akulishe vizuri unenepe mama, ushamili hataki. Anaenda kumshamilisha mke wake. Mke wake mama umemuona wewe, kila siku nywele mpya mama, wigi la kwenda, vijana mama tusise.
Sasa mwanangu tulia. Asante sana kwa kunifikishia hii taarifa. Uliompa hii taarifa sio kisiki. Huyu atanitambua.
Mimi mwenyewe napenda hivyo tu.
Ai, atanitambua. Humu ndani atakuwa hali. Hali humu ndani, yani nitakavyomlamba mkono humu ndani hali.
Mimi mama mzee nakupendea hapo.
Ai, mimi tena.
Ila akasema eti mimi atanipiga ndo naogopa.
Sasa mimi wewe kwani atajuaje kama umeniambia? Kwani mimi mwanangu sikupendi?
Haya mama.
Unafikiri maisha haya nani unafikia na anakataa?
Haya.
Kitenesi jamani. Mtoto ana akili huyu jamani, Mungu msaidie mimi alabi wewe. Hai. Mungu akukuze mwanangu wewe. Wewe huyu nyama yule nakwambia huyu nyama huyu leo huyu ndani atatambua.
Wewe unasema usemi?
Mimi sisemi.
Kwa hiyo useme unaniambia mimi?
Kwa nini sana mimi kwa mimi sitaki lakini.
Wewe usiniambie hiyo, alafu usione mimi mtoto mwenzio kwenye nyumba, umesikia?
Ndio sasa lakini sikwambii.
Sasa unaongea uongei? Uniambie, uniambie.
Ndio. Sikwambii.
Tuletea sasa kijinga jinga mimi. Sema umepata wapi hizo hela?
Mama mimi sijui kutokea kwani unajua kutokea.
Momo, nini sasa? Nini? Momo unajua sipendi. Tena sipendi mchezo kunishikia mwanangu, sipendi nakwambia.
Huyu unamwendekeza mwanao bwana.
Yaani ukitaka kunitibua akili yangu, ukitaka kunitibua akili yangu mtoto wangu, sipendi uwe baba yako huko.
Sasa kwa hiyo ndo unamfundisha hizo tabia. Huyu unamwendekeza mwanao bwana.
Namwendekeza nini? Kwani wewe ungelelewa hivyo ungekuwa wewe? Pumbavu wewe.
Mtoto lazima akanywe.
Pole mwanangu. Nifuate huku nione. Huku nakwambia nifuate sasa hivi.
Bro. Unajua nakuheshimu sana. Ila tabia ulionionyesha mimi sijapendezwa nayo hata kidogo. Wewe sio kutoka na mdogo wangu kimapenzi. Akati wewe unajua yule ni mtoto mdogo.
Alafu isitoshe unampa pesa nyingi kiasi kile. Mimi nimesikia tu taarifa zako mtaani, nikaona nikuite na nikwambie jambo hili.
Unaweza kurudia kusema ulichokisema?
Narudia, mimi nimesikia unatoka na mdogo wangu. Alafu isitoshe yule ni mtoto mdogo, ni mwanafunzi bado anasoma yule. Alafu bado unamkabidhi pesa nyingi kiasi kile. Hivi wewe unaona ni haki kweli?
Momo, umenikosea. Umenikosea sana. Unawezaje kunipa shutuma mzito kama hizo za kwamba mimi natembea na mdogo wako, mimi najishirikisha kwenye mahusiano na mdogo wako, kitu ambacho si cha kweli. Lakini pia unasema umesikia. Kwa nini usikie? Huoni kama unanionea? Yaani unaanzaje kuniambia kwamba mimi najihusisha na mahusiano na mdogo wako Kitenesi? Kweli? Mimi nakwambia kitu, haipo kama ilivyo. Lakini pia kuhusiana na masuala ya pesa, mdogo wako inawezekana ana pesa kwa sababu ya jinsia yake, lakini huenda akawa hamiliki pesa kwa sababu ya kutumika kupitia mwili wake. Hapa naomba uelewe kwa makini, narejea kusema nilichokisema ili uelewe vizuri. Mdogo wako huenda anazo pesa kwa sababu ya jinsia yake ya kike, ila hizo pesa huenda hajazipata kwa sababu ya mwili wake. Nafikiri umenitambua vizuri. Sasa umenikwaza na sihitaji kuzungumza na wewe kama watu ambao tuna ugomvi. Mimi ni mtu ambaye naheshimika, lakini kwa sababu sisi tunaishi kifamilia, tunaishi kama watu ambao tunafahamiana sana, nashindwa kufanya chochote, ila elewa kuwa umenikwaza na umenikosea sana. Ili uweze kunishutumu kama ambavyo unanishutumu, ungekuwa na uhakika na matukio, kuniona mimi live nikiwa nafanya hicho kitu, ama labda kuna ushahidi kupitia hizi simu za smartphone. Unanionyesha kwamba bro, umeona na ushahidi huu. Hicho ndio kitu ambacho natakiwa kiseme bwana. Umeniita hapa, tumezungumza, nimekusikia, nimekuelewa. Tambua umenikwaza na usitake kushusha heshima yangu.